Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu siku ya jana msanii HARMONIZE ameweza kurejea kutokea nchini Marekani na kuja nchini Tanzania, na baada ya kufika jana aliweza kuhojiwa maswali baadhi na waandishi wa habari na akaweza kufunguka mazito ambayo amekuwa akifanyiwa na DIAMOND Platnumz nyuma ya pazia, ambayo sisi kama mashabiki au kama waandishi wa habari tumekuwa tuyafahamu, lakini leo hii ameweza kuweka wazi kila kitu juu ya kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati yake yeye pamoja na timu nzima ya Wasafi au uongozi wa Wasafi. Na aliweza kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo kwamba DIAMOND Platnumz amekuwa akitamani kumwangusha asifike kokote katika mziki, lakini yeye amekuwa akiongeza juhudi na kuweza kufanya vizuri, na ndio mpaka leo hii amedumu katika game hii ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava, japokuwa wao walikuwa wanatamani kwamba baada ya kutoka katika record label ya Wasafi basi apotee moja kwa moja, lakini walishindwa kutokana na kwamba yeye aliweza kuonyesha jitihada zake za nguvu na mpaka leo hii yuko katika game ya muziki huu. Na swala jingine ambalo limeweza kutrend katika mitandao ni kuhusiana na clip ambayo amesema kwamba ataivujisha muda wowote, kwa sababu DIAMOND Platnumz siku ya jana ameweza kumpigia simu msanii HARMONIZE na kumwambia kwamba anamuomba aweze kumaliza bifu hii ambayo inaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii, hususan kwa watu ambao ni viongozi hawapendi kuona hichi kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu imekuwa inaleta picha mbaya kwa wasanii, lakini pia wao ni Watanzania, na akaweza kumwambia kwamba naomba amsamehe na warudi kama zamani, lakini hatotaka kuona vitu hivi tena vikiendelea katika mitandao ya kijamii na hatomzungumzia kwa ubaya wowote, naye pia anamuomba asiendelee kumzungumzia kwa ubaya au mabaya yake yote ambayo amekuwa akiyafahamu. Hili ni swala kubwa sana ambalo HARMONIZE ameweza kufunguka na kusema kwamba kama upande wa pili wa Wasafi wataendelea kuzungumza, basi atavujisha sauti hiyo ambayo DIAMOND Platnumz ameweza kumpigia na kumwomba msamaha. Nini maoni yako sana swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.